Na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, hakuna nafasi ya watu kutafuna pesa za watu wanazotafuta kwa jasho lao. Watu watazitapika hizi hela.
Naitwa Malaki Edson Kabelege, ni mkazi wa Lupembe. Hoja yangu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote, Lupembe SACCOS haina matatizo. Matatizo yako kwa viongozi. Wanachama hawana shida, wameamini Lupembe SACCOS toka miaka ya zamani. Na Lupembe SACCOS imeanza kwa viongozi wazuri na imeenda vizuri. Shida kubwa ya uchaguzi wa
Wapendwa, serikali yangu hii inayoiamini ya Mama Samia, tunampenda sana Mama Samia kupitia nyinyi viongozi wote mnayemsaidia. Kwa siku ya leo wana Lupembe wamejua kweli Mama Samia ana viongozi wanaweza kufanya kazi. Huo ndio ukweli, lazima niseme penye ukweli, ukweli tu. Ninachosema, yani hapa naongea tumbo linaniuma. Huyu baba afisa ushirika huyu angekuwa mtoto wangu ningemwambia mawili matatu. Huyu baba wa ushirika nina maana gani? Ugomvi wa huyu baba wa ushirika na vyama vyetu hivi haukuanza leo. Kimojawapo chama hiki cha Ruika, mwanangu Shoto alikuwa ni kiongozi humu ndani, aliyasema kabisa, na nafikiri kati yenu nyinyi kuna mtu anayeelewa. Aligombana naye sana, lazima niwe mkweli kuhusu uongozi wa huyu kijana. Sasa ninajiuliza, wakubwa zake na huyu afisa ushirika walikuwa hawapo? Haya yote walikuwa hawasikii? Hilo nimemaliza. Mimi nikasema hivi, nyinyi mna akili nzuri kweli? Tujiunge, kwani sisi tumeshindana? Amewaambia tumeshindwa kusimama. Sisi tulikuwa na hela zetu benki. Sisi hatujashindwa kusimama, tuna uwezo wa kusimama na kila kitu. Lakini nikuulize wewe uliokuja kushauri, huyu mwenzio afisa ushirika hajawahi kuja kukuambia kwamba Lupembe kuna matatizo? Haya matatizo yameanza leo, unakuja leo unatushawishi sisi tuingie kwenye chama kingine katika lipi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Niliwaambia wazi, mimi na tabia moja, simuogopaji mtu na uzee nikifa basi. Nikawaambia ninaomba wewe afisa ushirika, mimi jina lake silijui mtoto. Nikamwambia ninaomba nenda madhabahuni kakiri kutuua sisi wa Lupembe, na umeshaua mtoto wetu mmoja. Kuanzia sasa alifikiria utani. Sasa atamkumbuka Shoto alikuwa anasema nini, na atakumbuka sisi wa Lupembe tunasema, sisi tunasema aliyetuua yeye ni mtaalamu. Nilimuuliza hiyo SACCOS haina mtaalamu? Katiba ya nchi kama ya Chama cha Mapinduzi haipo? Maana kama yeye yupo alitakiwa aone hao watoto wanafanya kazi ovyo. Anaandika ripoti ya kutusomea mwisho wa mwezi ama mwisho wa mwaka taarifa hii. Yeye anakuja anasaini sawa. Anachukua kichwa chake huyo Njombe. Yeye ndiye aliyesababisha kutuua si wa Lupembe, kwa sababu alikuwa anawadanganya hao watoto.
Na kwa nini mimi niweke hela leo? Naweka leo hela. Na umechukua ule mlango pale wao. Zio zinakuja hela hapo anazuia. Yaani hivi nikileta hela pale kesho pale, nikileta leo hii, kesho sema zipo. Nimeweka leo, kesho sema zipo. Amechukua nani? Kwa hiyo bado wanaendelea kuvuna hela zetu na kufanya mambo yao. Kwa nini hela zipatikane? Na wao ndio viongozi na wameaminiwa na ushirika na utaalamu. Na kwa nini bodi inaundwa kama viazi? Chombo cha watu kile na mamilioni ya hela. Walupembe wana nia moja. Hawa viongozi wakichukuliwa hatua yote ile watapotea. Kinachoendelea, kwa hiyo inaweza katokea maandamano, yatakotokea yatatokea kwa namna nyingine ninavyojua mimi. Tunachohitaji hela zetu sisi watupe kama walivyokuwa wanapokea, watupe hela zetu, tufanye mambo yetu, watu waende shule. Mimi watoto wangu sasa hivi wameshindwa kwenda shule sababu watu wanadai hela pale. Kwa ninachoomba mkuu wa wilaya ni kiongozi, ni mlinzi wa amani, mlinzi wa inaweza katokea yani hali ngumu sana ya kiuchumi hata kimasomo. Lakini kwa ajili ya wenzetu wanasomesha watu, wanafanya mambo yao, wamejenga majumba yao, wanafanya nini, wamekopeshana. Pia unapomkopesha mtu lazima kutoka dhamana. Uonyeshe dhamana za hivi, unamkopesha milioni 100, dhamana yangu shilingi ngapi? Kwa hiyo walichukua kama viazi.
Kwa sababu hawajui kutafuta.
Tunataka uchunguzi huu ufanyike sio zaidi ya wiki mbili kuanzia leo. Tunataka tufanye uchunguzi haraka, tumalize jambo hili ili wananchi hawa wenye fedha zao waendelee kufanya biashara kwenye SACCOS yao. Lupembe oye! Lupembe oye! Lakini hatuwezi kwenda mbele bila kujua kwanza nini kimetokea kwenye SACCOS ya Lupembe. Lupembe oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi mbunge kwa niaba ya wananchi hao, tunataka jambo hili kwa sababu liko ndani ya uwezo wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi waambiwe ukweli nini kimetokea kwenye SACCOS. Mwaka 2019 waliochukua hela ya SACCOS, nyinyi baadhi yenu mnakumbuka, si walikamatwa watu hapa, si ndio? Pesa nyingi ikarudishwa SACCOS. Leo fedha imepoteaje? Lupembe oye! Lupembe oye! Kwa Mheshimiwa DC, tuna uzoefu wa kushughulikia jambo hili. Tutakapobaini watu wamechukua hela ya wananchi, iundwe task force, watu wakamatwe, hela ya watu irudi.
Kwanza ambayo ninaiona na inanifanya nikose imani na afisa ushirika ni kufika hapa na kujulishwa kwamba wajumbe wa bodi hawapatikani, hawana sehemu yoyote ya kuonekana. Watu hawa ambao wamepewa taarifa rasmi ya serikali, nani amewambia wakimbie? Kwa sababu tuko hapa tunafanya, tunaumiza kichwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, kwa ajili ya kutafuta haki ya wananchi. Yuko mtu anatuvuta nyuma. Haiwezekani, kwa sababu hamna mtu anayejua leo tunakuja kuzungumza kitu gani, kasoro wale tu tuliokuwa kwenye kikao cha jana. Lakini baada tu ya kumchukua afisa ushirika na kumweka pembeni, ghafla akapatikana meneja. Hapo hapo mtu ambaye alikuwa hapatikana, meneja peke yake. Yuko wapi meneja? Ulikuwa wapi? Si mlikuwa na taarifa? Hamkuwa na taarifa. Sasa taarifa hii ni rasmi, lakini ukija kwenye mtu mmoja mmoja, kuna mtu peke yake tu ana akiba ya milioni 255. Sasa hapa kuna nini? Ukiangalia hata kwenye taarifa yao kwamba mikopo iliyo ndani ya muda ni milioni 29, mikopo mibaya ni milioni 105, mikopo nje ya chama ni milioni 31. Kwa taarifa tu hii ya milioni 600 ndio kwamba hela zote za SACCOS. Bado hapo unaona ukijumlisha hizi ambazo zinaonekana ya mikopo, bado hela nyingi hazipo. Hela zimeenda, hela zina miguu. Kwa hiyo zimetembea zikaenda kujificha Matembwe au zimekwenda wapi? Kwa sababu hili sio swala ambalo tunachekesha hapa, ni swala ambalo liko serious. Hela hizi zimetafunwa. Sasa amezitafuna nani? Na kama alivyosema mheshimiwa mbunge, hakuna nafasi ya watu kutafuna pesa za watu wanazotafuta kwa jasho lao. Watu watazitapika hizi hela. Mimi nataka niwaambie kama mkuu wa wilaya, sijaja hapa kuchekesha. Nimekuja hapa kuhakikisha kwamba yoyote aliyechukua fedha ya wananchi, hata kama ni shilingi 100 mbovu, lazima ataitapika, atairudisha. Sasa watu wamekimbia mkutano wangu, wajumbe wa bodi wamekimbia mkutano wangu, wamebaki watumishi ambao na wenyewe wamesimamishwa kazi kwa mujibu wa mrajisi. Inawezekana wanayo asilimia ndogo katika hili jambo, lakini wote watumishi pamoja na wajumbe wengine wa bodi na kuagiza OCD watafutwe wote popote walipo ndani ya masaa 48 wawe wamepatikana, kwa sababu hawatakimbia. Watakimbia mkutano wangu, lakini hawatakimbia nchi. Watafutwa wapatikane. Na hapa leo ninaunda task force ambayo hiyo task force itakuwa ina watu wa TAKUKURU, itakuwa ina watu wa usalama wa taifa, itakuwa ina ofisi ya OCD na wajumbe wengine ambao mimi mwenyewe nitawaweka.
Kwa ajili ya kuhakikisha madeni ya watu yanarudishwa, fedha za watu zinarudishwa. Sasa ndugu zangu, inawezekana una ndugu yako ni mdaiwa sugu pia kwenye hii AMCOS. Inawezekana kuna ndugu yako alicheza dili akala hizi hela za Lupembe. Nimetoa masaa 48 hela zirudishwe, la sivyo tusije tukalaumiana. Mnanielewa jamani? Tusije tukalaumiana. Tutavumilia kwenye hii mikopo iliyo ndani ya muda wa marejesho ambayo ni milioni 29 tu. Hapa watu wanadai zaidi ya milioni 800. Task force itafanya kazi mbili. Kwanza kuhakiki madeni yote. Kila mtu alete deni lake lihakikishwe. Na hao watu watashinda hapa Lupembe mpaka jambo hili likamilike. Mlete madeni yenu yaweze kuhakikiwa, tutapanga utaratibu mzuri na waheshimiwa madiwani.